Aubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Swedi Twaibu Swedi, ni mratibu wa ofisi ya Mufti Tanzania, na kwa hapa niko kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye kanituma niwaalike wote baada ya mudiri kuzungumzia jambo hili, lakini Mheshimiwa Mufti anawaomba wote muhudhurie katika hafla hii ya kilele cha Darul Maarif itakachofanyika tarehe 30 mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 8 na tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni mfululizo. Ratiba ilivyo ni kama ilivyokuwa imeshapangwa kwamba siku zote zitakuwa ni za harakati. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 na tarehe 29 na tarehe 30 tutaanza kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali ambapo watatoka mikoani na sehemu nyingine za nje ya nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti anawaomba sana maimamu wote nchini, anawaomba mashehe pamoja na viongozi wa kata zote, viongozi na mashehe wa wilaya, wa mikoa pamoja na watendaji wao wote. Lakini pia anawaomba wote ambao wake kwa waume wahudhurie siku hiyo. Niwafahamishe tu katika shughuli hii ambayo imekuwa kawaida, japo safari itakuwa ya aina yake, ni kwamba itahudhuriwa na matawi yote ya Darul Maarif kutoka nchi nzima Tanzania, lakini itahudhuriwa na vyuo vyote vya Kiislamu, matawi yote Tanzania, vyuo vikongwe vya kule Tanga, vyuo vikongwe vya kule Manyara, Kagera, Mwanza, Kigoma, wote watakuwepo na watakuwa na wawakilishi wao kadha wa kadha. Kwa hiyo wote watahudhuria. Lakini watahudhuria viongozi na wajumbe wa taasisi mbalimbali zisizokuwa za BAKWATA. Kwa hiyo wote watahudhuria na tayari mialiko imeshafika huko. Lakini pia kutakuwepo na mabalozi wa nchi za Kiislamu ambao wamealikwa kwa ajili ya kuja kushuhudia. Na mabalozi hao watafika siku ile ya mwisho kabisa ya tarehe 2 ambayo ni kilele, kwa ajili kutakuwepo hotuba mbalimbali kutoka kwa mgeni rasmi, lakini na wageni mbalimbali watakao kuhudhuria, lakini pia na viongozi wa taasisi mbalimbali watapata nafasi ya kuzungumza chochote katika hafla hiyo, kuonyesha ushirikiano, mshikamano uliopo baina ya Waislamu, baina ya taasisi, lakini pia na waumini kwa ujumla. Tunakusudia katika siku hizo itakuwa ni harakati. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja kwa namna moja au nyingine ashiriki kikamilifu katika kufanikisha jambo hili ambalo ni adhimu. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anawaomba sana kwamba uwepo wenu ndo kufanikisha shughuli hii na wote mje mshuhudie kitakachokuwa kinaendelea. Huu ni mwaka wetu wa 9 sasa ambao unaelekea mwaka wa 10 katika shughuli hii. Kwa hiyo ni vizuri mkaja mkaona wanafunzi wangapi ambao wamepata scholarship katika mataifa mbalimbali na katika vyuo mbalimbali vya nje ya nchi, lakini mkaja mkaona ni wanafunzi wa aina gani na vipaji walivyonavyo. Na hii ndiyo moja ya kazi zetu katika maisha yetu haya ya Kiislamu, kuhakikisha tunafanya maonyesho ya kidini katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, maandalizi yanaendelea na kadiri tutakavyokuwa tunasogea juu ya swala hili tutaweza kufahamishana inshallah. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.